Uchako mana make konuweya.
Asante sana Mr. Speaker. Umosi Jakababa
Wuoyo, nyochi wuoyo.
1 hour.
Wacho Musa ongea tu.
O siasa usiweke feelings. Ukiweka feelings utakufa haraka. Oh, Mr. Speaker, leo nimeshangaa. Mkenya ni mtu wa kusahau. Ati sasa mtu anasema ati Ruto 10 years, kumpafu wewe. Yaani Mkenya ni, nilisema hapa, Mkenya ni mtu wa kusahau. Ati umesahau zile vitu Ruto alikuwa anafanya nyuma. Ati sasa unapanua mdomo ati Ruto mulele na mulele. Kumbafu wewe. Yaani zile vitu huyu jamaa amefanya, unaniambia umesahau. Ati wewe unasema ati Ruto tena. Wakenya sio wajinga. Tuwaje kukua watu wa kusahau haraka. Ni sahi Ruto nini amefanya na maana? Unasema ati haina 10 years. Amefanya nini? Kumpafu nyinyi. Hapo nimetoka Mr. Speaker. Nimesikia aliyokuwa deputy president ya Kenya ati anasema ati alikuwa anataka kuuliwa
Na nani?
Kisumu.
Bongo.
Swali yangu kwa Rigathi Gachagua, hata Gachagua angekuwa kitu ya kukula, uweza Gachagua akiuliwa unaweza kula nyama yake? Na DCI, sisi tukifanya makosa huwa mnatusika. Gachagua amesema anajua alikuwa anataka kuuliwa, mshike mweke ndani, atuambie nani alikuwa anataka kumuua. Kwani anauliwa ni ng'ombe? Auliwe tukule nyama yake? Hata kama ni chakula, unaweza kula nyama ya Gachagua. So Gachagua, sisi sio wajinga. Hakuna hiyo mambo ya sisi kama Wajaluo hatunaga hiyo maneno ya kuua. Ati alikuwa anataka kuuliwa Kisumu, alikuwa anataka kuwekewa sumu. Kwani unapenda kukula aje unawekewa sumu? Ingekuwa sumu sasa Raila Odinga angekuwa amekufa kitambo. Kwa nini uko unataka kuua na sumu? So Rigathi Gachagua, hizo ni vitu ndogo ndogo. Ati tuone ati ulikuwa unataka kuuliwa. Ati sasa kwa nini hukuja siku hiyo? Useme ati sikuji Kisumu, mnataka kuniua. Si ulienda? Sisi wajinga. Na nimeshangaa Dorcas Gachagua ati 2 years ameanza kulia ati Gachagua anateswa. Kumbuka Ida Odinga, Raila amesema mara 5 akaibiwa, alikuwa analia kwa nyumba yake. Hakuna siku yenye Ida amekuja kwa kamera kulia. Kama ni machozi, machozi ya Ida inaweza jaa Kisumu. So Dorcas anatuambia ati anajua kulia, ati bwana yake ananyang'anywa.
Kwani alizaa Gachagua?
Tuko Kenya gani? Tuko Kenya gani? Dorcas, nakuambia niko hapa Jacaranda. Ulie usilie, Gachagua ameenda. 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 Kwani unalia juice, unalia juice tutakunywa? Ama unalia chai tutakunywa? Ati sasa tufurahie, ati tufurahie, ati sisi tuone ati Dorcas analia tutetee Rigathi Gachagua. Umpafu nyinyi.
Kuna.
Mimi nimeshangaa. Sijaiona mahali yenye Ida Odinga analia. Niambie siku moja Ida amelia. Margaret Kenyatta ushamuona akilia?
Ati hii ya Gachagua hii ni ndogo tu, hii ndogo tu.
Omosh, summarize.
Hii ndogo tu. Nimekuja kwa media. Mimi ni pastor, bwana yangu anaibiwa.
Omosh, maliza Gachagua tuende kwa nyumba.
Omosh, summarize.
Wakenya sio wajinga. Mr. Speaker, nikimalizia.
Malizia.
Nikimalizia ya mwisho. Mimi kama Omosh Jakababa 1 hour. Nasema bila hapa woga. 2027 nilisema hata kama mende
Yatasimama na Ruto.
itasimama na William Samoei Ruto, nitapigia mende wache Ruto.
Bani.
Ati sasa mimi nione ati Rigathi Gachagua, ati Ruto amefukuza Rigathi Gachagua, ati mimi Omosh nifurahie ati amefanya kazi mzuri aende 10 years. Kenya gani hiyo? Tuko Kenya gani? Nilisikia mtu Mount Kenya ananidress ati mimi Omosh 1 hour, ati nilisema ingekuwa Rigathi Gachagua, ingekuwa mtu wa ODM ama Mjaluo anateswa, ati tungeenda maandamano. Ati watu wa Mount Kenya hao wanakuwaga na akili masaa ya kupiga kura.
Omosh, summarize. Summarize, Omosh. Summarize, Omosh.
Hizo ni siku hizo. Lakini ningependa kuambia watu wa Mount Kenya, William Samoei Ruto sio Raila Amolo Odinga.
Omosh, summarize.
Ni Raila Amolo Odinga. Huwa mnamuibia, analia. Mjaribu Ruto. Asanteni sana.